Bwana mzee RonaldFenty ambaye ni baba yake na Rihana yupo Tanzania, na of course mimi nimeona tu baadhi ya picha huko mtandaoni zikipostiwa kwamba amefikia hapa Tanzania kwenye moja ya hoteli ambayo sitataka kuitaja, lakini good news ni kwamba mlinzi ama bodyguard ambaye yuko naye ni Mwarabu Fighter. So niko na Mwarabu hapa, at least aweze kutueleza amepataje fursa, imekuwaje na vitu vingine kama hivyo. Mwarabu ni aje?
Poa kabisa, mama unasemaje?
Shwari, kwema?
Niambie.
Sawa, kwanza nimeona picha hata wewe mwenyewe umeshare kwenye akaunti yako ya Instagram ukiwa na mzee Ronald babake Rihana. Nataka nifahamu umepataje pengine nafasi hii ya kuwa bodyguard wake na vitu vingine kama hivyo.
Ni kudra za Mwenyezi Mungu tu kuweza kukutana na watu mashuhuri kama hawa na wao wenyewe wakawa wameelewa kazi yako, manake the first time nimekutana naye Hyatt, lakini ye mwenyewe katika kuniona tu hakujua kama huyu ni Mwarabu Fighter, lakini aliponiona akajua kabisa huyu anafanania na walinzi ambao tunaowahitaji. Akashare na mimi kwenye maongezi, then akaniambia kutokana na jinsi alivyokuja hakutaka attention ya watu kujua kama yupo hapa, lakini hata hivyo anaenda Zanzibar, na akitoka Zanzibar anaenda mbuga ya wanyama, akitoka huko anarudi zake Marekani. Baada ya hapo kuanzia Januari tumebadilishana contract kila kitu, ataenda kueleza baadhi ya watu wake wa karibu jinsi gani ya mimi kuweza kunitumia na kufanya nao kazi. Yaani iko hivyo.
Okay, so kuna uwezekano pia akakusafirisha ama vitu vingine akawa ni mlinzi wake wa milele ama ni nini?
Yaani ni vitu tu ambavyo kwa sasa hatuwezi kuviongelea sana, lakini tumeshare maongezi mengi mazuri, labda tusikilizie tu kwa sababu tupo katika hali ya utafutaji.
Okay, na ameingia lini Tanzania?
Ana wiki sasa hivi.
Okay, wiki yuko hapa Dar es Salaam na kama unavyosema kuna safari ya kwenda Zanzibar na huko mbugani.
Ya.
Na kote huko utazunguka naye kwa maana kwamba utakuwa kama mlinzi wake.
Zanzibar alishaondoka tokea jana. Anakuwepo huko ndani siku mbili, baada ya hapo atakaa siku mbili kwenye mbuga za wanyama, kutoka hapo anarudi zake nyumbani.
Hili shavu limekufungulia nini Mwarabu ama limekuwa na impact gani kwako? Hili shavu ambalo umelipata limekuwa na faida gani kubwa sana kwako?
Kwa sasa bado sijapata shavu, maana siongelee kuwa nimepata shavu, ila tumekaa tumeongea mambo mazuri.
Okay.
Nadhani kama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiendelea kuwa hai, nadhani vitu vizuri vinaweza vikaja mbeleni.
Okay. Kwa kuwa na middleman ama mtu yeyote yule ambaye amewezesha, ni wewe mwenyewe tu imetokea kama bahati mmekutana.
Ya, mimi na mteja wangu pale Hyatt, mara nyingi sana huwa anakwenda kwenda pale kutokana na mteja wangu anavyokuja pale. Huwa ni mtu ambaye mara nyingi sana ni kila akiwepo ndio hoteli yake huwa anafikia pale. Kwa hiyo mimi yani mara kwa mara nakuwa niko pale. Na siku hiyo ambayo niliyofika Hyatt, siku ambayo na yule mzee naye kaingia nchini hapa. Kwa hiyo na mimi nimetoka kumtokea mteja wangu airport. Nikawa nimeenda naye Hyatt pale, kaenda pale akafika reception, akabook. Baada ya hapo tukaenda restaurant. Maana ilikuwa ni majira ya asubuhi kabla hata hajafunga pale restaurant asubuhi kama saa 3 hivi. Sasa tumekaa tunapata breakfast kwa pamoja.
Okay.
Baada ya hapo yule mteja wangu akaingia room, akawa ameniacha pale, akaniambia nisubirie. Yule mzee alikuwa na anti yake na Mayweather ambaye ndio alipatana naye. Wakawa wamekusogea pale kwangu, wakawa wananiuliza, ya we ni security? Nikawaambia ya. Wakasema wamependa sana kuona jinsi nilivyoingia na yule jamaa pale. Na naamini kabisa kuna kitu wanaweza wakafanya na mimi.
Okay.
Wakabadilishana namba na mimi, ndio tukaanza kuwasiliana mpaka jana wanapoondoka, nikatoka pale nikawasindikiza, tukaagana vizuri. Kwa hiyo hivyo, kwa tunaangalia siku za mbele kutokana na sasa hivi nchi ilikuwa imekumbwa na janga la corona hii, kidogo kuna vitu vingi vikawa vimesimama. Hata wao wamesema yani niko vile tu kutokana na hali ya dunia imekuwa ilibadilika kutokana na ugonjwa, lakini tuangalie mwakani kuanzia Januari na kuendelea huko Gani tutafanya kutoka kwako.
Okay. Na kwa ulivyoongea naye ni kwamba amekuja tu kufanya masuala ya utalii, sio kitu kingine.
Yes.
Bwana Mwarabu, nashukuru sana kwa time yako mzee, na all the best kwa kama kuna mashavu yatatokea basi tukutakie kila la heri mzee wangu.
Asante sana.
Pamoja. Alright, nilikuwa nazungumza na Mwarabu hapa, Mwarabu Fighter ambaye unafahamu kama nilivyokueleza mwanzoni kabisa, babake na Rihana mzee Ronald Fenty yuko Tanzania na amefikia kwenye hoteli moja kubwa sana hapa Dar es Salaam. Mimi mwenyewe nimeona baadhi tu ya picha zikiwekwa kwenye mitandao huko, na hata Mwarabu mwenyewe of course amepost picha hiyo ambayo unaitazama akiwa na mzee huyu kwenye akaunti yake ya Instagram. Huyu mzee ni maarufu sana, that's why kwa Mwarabu naweza kusema kwamba ni bahati. Watu wengi pengine wanatamani sana kukutana na Ronald, hata mtoto wake Rihana, na umaarufu huo unaweza kusema ameupata kupitia mwanae. So imekuwa ni kama nafasi nyingine kwa Mwarabu Fighter na engo yake ya kuwa bodyguard ama mlinzi, kuweza kukutana na miongoni mwa watu wakubwa sana duniani.
Yeah, ni kweli, na kama inatokea hiyo mwakani akapigiwa simu labda au akapata shavu kwa karibu na huyu mzee, kwa Mwarabu inakuwa ni faida kubwa sana, kwa sababu tunaelewa ukubwa wa Rihana, kuwa na karibu na baba yake ukawa unafanya naye kazi tayari kwa upande wako ni nafasi kubwa sana. Lakini pia mimi nafurahi kuona kwa sababu najua miaka ya nyuma hivi ilikuwa tasnia hii ya walinzi kama vile watu hawaichukulii sana serious, walikuwa wanawadharau, ni kama tu kazi fulani hivi ya wauni fulani, lakini leo hii unaona watu wakubwa kama hawa wanawaona na kuheshimu ambacho nakifanya. Kiukweli ni issue kubwa sana, na mimi namuombea Mwarabu isiishie tu kuchukua namba za simu na kuwasiliana, basi ikiwezekana huko mbeleni huo mchongo wa kazi sasa umeona aweze kupata, na mimi nafikiri inawezekana kwa sababu kama walimuona tu wala wamfahamu, wakaona kazi jinsi ambavyo anafanya kazi na huyo mgeni wake, muonekano wake alivyoingia nao pale hotelini na wakavutiwa naye, sidhani kama anaweza pengine wakamwacha hivi hivi. Inawezekana ikawa nafasi kubwa sana kwa Mwarabu Fighter, na itawafanya pia walinzi wengine sasa ambao wako mitaani kuifanya hii kazi kwa weledi na kwa ukubwa huo, ili mashavu kama haya yanapokuja basi waweze kupata. So ni furaha kubwa sana, na tunaona sasa hivi Mwarabu kuna uwezekano toka ikawa anafanya kazi na mzee na baba Rihana bwana.
Yaani lolote linaweza likatokea, lakini tujipe shout out sio wenyewe kwa kuwa na mbuga nzuri ambazo pengine zimekuwa zinavutia watalii wengi. Mastaa wengi wanakuja hapa labda tu hawataki kutangaza, na kama unavyomsikia Mwarabu anasema Baba Rihana alikuja ila hakutaka pengine watu wafahamu kama yuko hapa, au sio? Yes, unaona. So hii ni nafasi kubwa, na sisi kama Watanzania tunatakiwa kujivunia hilo, kuwa na vivutio vingi ambavyo vinawavuta watu kutoka mataifa huko makubwa kuja kwetu kwa ajili tu ya kutalii ama kuona baraka ambazo tumebarikiwa kuwa nazo, au sio? Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.